Hello guys, mambo zenu, hope mko poa. Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo nafunza jinsi ya kusuka hizi nywele inaitwa Diva Braids. Yeah, ila ni yeboyebo kuchanganya na vitunguu. Okay. Step ya kwanza unakata hivyo kichwa chako, si nusu, si whatever. Yaani kuanzia mwanzo wa sikio mpaka mwanzo wa sikio. Then huku nyuma unasuka zako nini? Vitunguu kama ulivyoona nimefanya kwenye video. Unasuka vitunguu kichwa kizima. Inategemea sasa kama unataka vitunguu vyenye kama unataka kuchanganya na curls, utachanganya na curls hayo mawimbi I mean. Kama hutaki utasuka tu vitunguu vya kawaida, au kama hauna hizo curls utasuka vitunguu vya kawaida vya knotless, okay? Kama unavyoona nafanya hapo kwenye video. Kama hujui kujifunza not, hujui kusuka knotless I mean, nimepost video nyingi nyingi naelekeza jinsi ya kusuka knotless, okay? Kwa hiyo kama hujui kusuka knotless unaweza kuangalia video zangu zingine ujifunze kusuka knotless, okay? Baada ya hapo unasuka hivyo kichwa kizima kama unavyoona nimefanya kwenye video. I mean huo upande uliokata wa knotless wow, yani nyuma ya kichwa unasuka zako hizo knotless. Baada ya hapo unakuja kusuka nini yeboyebo mbele. Hii style ya sasa hivi inaitwa diva, sijui wanaita diva, I don't know, you know trend sasa hivi, okay? Huku kusuka nywele za mbele unakuwa una freestyle, yani hamna formula, okay? Unaweza kusuka moja kwa moja minyosho kote, yani ukasuka kote iwe nini yeboyebo mbele zilizonyoka kote, au ukachanganya na knotless. Lakini hizi diva ni zile ambazo unachanganya na nini na knotless kidogo mbele, okay? Ya kwanza naenda kusuka yeboyebo ya kawaida, I mean kama unavyoona nafanya, unaanza kuunganisha kidogo kidogo. Ya kwanza nasuka mara tatu nne tano hivi ndo naanza kuunganisha kama unavyoona nimefanya kwenye hiyo video hapo. Unaunganisha hivyo, yeah, unasuka yeboyebo ya kawaida hivi, okay? Unasuka yeboyebo ya kawaida ya kwanza au ya kwanza na ya pili, unaweza kusuka nywele ya kawaida, yeboyebo ya kawaida, alafu ukaja section ya tatu ukasuka knotless. Au unaweza kuanza kwanza na knotless. Hiyo ya kwanza nayosuka mimi saizi yeboyebo unaweza kuifanya kama knotless, then ukaja ukasuka yeboyebo yeboyebo then knotless. Yaani ni kuchanganya. Kwa hiyo ni freestyle, unachagua vyovyote unavyotaka kufanya, okay? Kwa hiyo mimi nimeanza kusuka yeboyebo kwanza kama ulivyoona nimefanya kwenye video. Nasuka kama yeboyebo mbili tatu, nasuka mbili actually, nitasuka mbili. Okay, nasuka mbili then nitakuja kusuka knotless. Hapo mmeelewa ninachokisema. Ila kama una maswali make sure na comment. Okay, kama una suggestion make sure na comment guys. Yeah, na nitafanya next, nitafanya tutorial ya kuelekeza yeboyebo step by step. Hii sijafanya kwa ajili ya kuelekeza yeboyebo step by step, nimefanya tu kama kuonesha hii mtindo mpya huo wa diva braids, okay? Okay, unaendelea kusuka hivyo kama ulivyoona nimefanya kwenye video. Then hii kama nilivyokuambia ni kwamba hii ya tatu nitakuja kusuka nini kitunguu, vitunguu I mean. Unakata section zozote unataka, kutaka kama triangular kama hivi, okay, kutaka box kama ulivyofanya nyuma ni sawa. Kwa hiyo unachagua size unataka kusuka vitunguu, okay. Kama umesuka nini hizo yebo zako nyembamba, utakata na vitunguu na wenyewe vidogo vidogo. Kama nyuma usuka vitunguu vidogo vidogo, na huko mbele utakata vitunguu vidogo vidogo hivi nywele, ili nywele ziwe sawa I mean, okay. Hapo umeelewa. Kwa hiyo nitasuka yani kama hivi nywele moja mbili unasuka, alafu unakuja kusuka kitu nini vitunguu hivyo vya knotless. Au unaweza kusuka kwanza knotless then ukaja kusuka nini yebo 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 yebo. Yani hii ni freestyle, ni chaguo lako mwenyewe, okay. Hii section ya tatu, section ya nne I mean, nitasuka nini yebo yebo ile ya crossover, yani ya kupishana, okay. Kama unavyoona hapo unakata section ya kusuka nywele mbili. Okay, nitakufundisha jinsi ya kuikata. Then baada ya hapo utapaka jeli ili nywele yako iwe misafi. Okay, kama unavyoona nimefanya kwenye video. Then utakuja kuigawanya nywele yako kama ulivyoona nafanya kwenye video hivyo, ya mbele na ya nyuma. Okay, then hiyo ya upande huu wa nyuma unaitwist, unaweka pembeni, then utafanya hivyo kwa nywele ya pili pia, unagawanya mbele ya nyuma, Then hiyo ya mbele utaitwist, utaiweka pembeni kwa sababu utakuwa haitumii sasa hivi yani. Okay, kwa hiyo umeelewa, unachukua ya mbele, ya chini na ya nyuma ya juu. Okay, kwenye kusuka hizi criss cross. Okay. Yeah, baada ya hapo unasuka tu yeboyebo yako kawaida guys. Na sitaonyesha yani nywele zote. Okay. Baada ya kusuka hiyo criss cross nilisuka yeboyebo tena mbili, alafu tena nikaja kusuka kitunguu. Yeboyebo mbili au moja I guess. Then nikaja kusuka tena knotless hapo katikati. Sio katikati exactly, ila karibu na katikati nikasuka tena knotless. Mstari mwingine. Na nikafanya kama nilivyofanya upande huu, upande wa pili. That's it. Na katikati nikaongeza nini? Yeboyebo kama tatu nne. Yeah. Thank you for watching guys. Angalia mpaka mwisho ili uelewe. Kama una maswali make sure na comment below. Okay, kama hujaelewa let me know. Niambie kwenye comment section, nitarudia tena for you guys. Hope umeelewa guys. Thank you for watching. Okay. Yeah, that's it. Karibuni tena.